الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Katika mwendelezo wa daura ambayo ni ya kubaila Ramadhan ya kitabu min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, nukta tunayoichukua ni al-imanu bil kutubi kwenye safha nambari 14. Anasema Sheikh Saleh hafidhahullah, wal imanu bil kutubi yani at-tasdiqa biha, na kuamini vitabu inamaanisha ni kuvisadiki hivyo, wa bima fiha, na kuyasadiki yale yaliyomo ndani yake, min alhuda wan nur, kutokana na uongofu na nuru. Wa anna Allah anzalaha ala rusulihi, juu ya mitume wake, lihidayati albashari, kwa ajili ya kuwapa hidaya viumbe, kuwapa mwongozo. Wa a'dhamuha alkutubu thalathatu, na vikubwa yake ni vile vitabu vitatu ambavyo ni at-Tauratu wal-Injilu wal-Qur'an, na vingine hapo havijatajwa ambavyo ni maarufu kama Zaburi, Suhufi Ibrahim. Sawa. Wa a'dhamu thalathati, na ni kikubwa katika hivyo vitatu, Al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani tukufu. Wa huwa, nayo hiyo Qur'ani, al-mu'jizatul uzma, ni muujiza ulio mkubwa. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul la in ijtama'atil insu wal jinn, sema ewe Muhammad, lau kama watajikusanya wanadamu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, yani wajikusanye kwamba walete kitu mfano wa hii Qur'ani, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakuwa ni wenye kusaidiana wao kwa wao. Na hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni challenge kwa makafiri wa tangu zama hizo mpaka zama za leo, hawawezi kuleta kitu mfano wa Qur'ani. Wala usibabaishwe na hizo shafahati wanazozifanya leo, kasikia kwamba sijui kwenye mitandao kuna Qur'ani imetengenezwa, haiwezi kufanana na Qur'ani, itakuwa ni maneno tu, sawa, lakini haiwezi kufanana na Qur'ani. Kuchukua ile balagha iliyo katika Qur'ani Kuchukua maana na makusudio yaliyo katika Qur'ani hawawezi kufanya. Kama wangeweza basi wangeweza hao waliopita, si wao wa sasa hivi, lakini hawakuweza wao. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, kama hamkufanya hivyo basi wala hamtofanya katika mustakbali, muda ujao. Walitaka kujaribu jaribu kutiatia maneno kutengeneza kitu kama Qur'ani, lakini kikawa hakina maana yoyote, ni upuuzi. Wengine walipoambiwa kwamba lete mfano wa Qur'ani, wakasema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu dhanabun wa dhilun wa khurtumun tawilu. Tembo ni nani huyo tembo? Nini kitakachokujulisha? Ni yupi huyo tembo? Ana mkia mfupi na pua refu. Haya, halafu imeleta maana gani? Kuna ibra gani ndani yake? Kalama Muhammadun la halawa wa innahu la talawa wa innahu la kalama Muhammadin la halawa wa innahu la talawa wa innahu la a'la wa la yu'la alayhi. Nakumbuka hadithi ya Abul Walid katika sira, waliposhindwa washirikina kumkinaisha Mtume swalla sallama katika kutaka kumzuia dawa yake kwa mbinu tofauti tofauti walizokuwa wanazitumia, wakataka wafanye siasatul mufawadhat, mazungumzo ya juu ya meza. Wakamtuma huyo jamaa aitwaye Abul Walid ambaye alikuwa ni mtu ana sharafu katika kaumu yake na ana fasaha, halawatul lisan, ulimi mtamu. Wakamtuma ende akazungumze na Muhammad. Halafu huku wakakaa wanasubiri matokeo, wakigusana gusana, tunakuambizana leo Muhammad huko akumbana na kiumbe. Abul Walid alipofika kule kwa Mtume akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa kakaangu, hakika umewaletea, yani nataka unisikilize kwa muda. Kwa hakika umewaletea jamaa zako jambo zito, umefarikisha baina ya mtu na mzee wake, mtu na baba yake, umefarikisha baina ya mtu na ndugu yake. Akazungumza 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 akazungumza, kama hicho kile cha kusumbua labda, yani katika hili jambo ulilolileta unataka ulua, yani wewe uwe juu kuliko sisi sote, basi tutakupa nafasi, tutakupa riasa sisi. Na kama ni tatizo fedha, sisi matajiri wa Maka sote tutakuchangia, yani huyu atatoa, huyu atatoa, huyu, mpaka wewe uwe ndio unaye pesa nyingi kuliko sote. Tutakunyambulia kile tulicho nacho, tukukusanyie, tukupe wewe uwe ndo tajiri wetu. Au kama itakuwa ni raia, ni sheitanu minal jinni hili linalokusumbua, jamaana laka tibbi, tutakukusanyia tiba mpaka tukumbalishe nalo. Mtume swalla sallam akakaa kwa muda anamsikiliza Abul Walid. Kapelekwa mtu mwenye siasa kali. Mtume swalla sallam yeye akamwambia, umemaliza? Alipomaliza, umemaliza? Ambia nimemaliza. Sasa nisikilize zamu yangu. Mtume swalla sallam akamsomea Hamim wal kitabi mubin, sura Fussilat aya za mwanzo, sawa, kwa sauti nzuri kabisa ya kulewesha, mpaka alipofika kwenye zile aya fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud, kama watapinga Makuraishi Basi sema Muhammad, mimi ninakuonyeni na adhabu mfano ya adhabu iliyowapata watu wa Adi na Thamud. Idh ja'atuhum rusulu min baini aydihim wa min khalfihim. Yani alisoma mpaka alipofika kwenye aya hizo. Alafu katika muda wote wa kwamba Mtume swalla sallam anazisoma zile aya, basi Abul Walidi anakwenda hivi na kubiringia kama anaekaangwa kwenye chuma cha kukangia samaki. Jinsi maneno yalivyokuwa makali na aya zilivyokuwa zinatoka uzuri katika kinywa cha Mtume swalla sallam, na zenye balagha na halawa na talawa. Basi Abul Walid ilifika pahali akamzuia mdomo Mtume swalla sallam, akamwambia basi basi, inatosha. Akaondoka pale, hakuzungumza chingine chochote. Jamaa kuwa nasubiri leo Muhammad huko kakumbana na kiumbe. Anafika pale kwenye baraza lao, wanasubiri majibu, hebu tupe, umepata nini? Akawaambia kwamba jamani, sikilizeni, leo nimesikia maneno ambayo mimi sikuwahi kuyasikia kabla. Nena hiki rai yangu, bora Mtume Muhammad, bora Muhammad tumuache na jambo lake, anayetaka afuate na asiyetaka asimfuate. Hii ni rai yangu. Ndio akawaambia maneno ya Muhammad bana yana utamu na ni maneno mafupi, lakini yana maana ndefu sana. Na maneno ya Muhammad maisha yote yatakuwa juu, wala hayatokaliwa juu. Kwa maana ya kwamba tunapingana na kitu ambacho haiwezekani kukipinga. Kashakukuangia Muhammad wewe, sisi tulikuwa tunakuamini. Sawa. Kwa hiyo Qur'ani haiwezi kukaliwa juu, wala mtu hawezi kuleta mfano wa Qur'ani. Atazungumza maneno lakini hayana halawa, hayana talawa, na siku mbili tatu yatapotea. Siku zote vinakuja vitu tunaambiwa kwamba Qur'ani mpya, Qur'ani hivi, Qur'ani kadha. Ziko wapi? Zinazungumzwa siku moja mbili, unasikia kwenye mtandao, siku ya tatu kushasahau. Haiwezekani maneno yao yakafanana na maneno ya Allah katika zile fununi na ule utamu ambao uko ndani yake. Allah anasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema lau kama watakusanyika wao kwamba walete kitu mfano wa hii Qur'ani, hawawezi kuleta mfano wake hata kama watasaidiana. Wayuminu ahlu sunnati wal jamaati bi anna al-Qur'ana kalamu Allahi, na wanaamini ahlu sunna kwamba hakika Qur'ani ni maneno ya Allah, munazzalun, yaliyoteremshwa, ghairu makhluqin, sio kiumbe, hurufuhu wa maanihi, si kiumbe, herufi zake na maana zake. Khilafan liljahmiya, ahlu sunna katika hili wako tofauti na nani? Jahmiya wal mu'tazila, na mu'tazila alqailina bi anna alqur'ana makhluqun kulluhu, wanaosema kwamba Qur'ani ni kiumbe yote, hurufuhu wa maani, herufi zake na maana zake. Wa khilafan lil ashaira, na wako tofauti ahlusunna na watu wanaojiita ashaira. Waman shabahahum, na wanaofanana na wao, alqailina, wenye kusema bi anna kalama Allahi huwa almaani, kwamba maneno ya Allah ni ile maana, yale makusudio ndo maneno ya Allah katika Qur'ani. Wa amma alhurufu fahiya makhluqa, ama herufi zimeumbwa. Shaira wako Tofauti na Ahlus Sunna wal Jamaa katika hili. Ashaira usije ukafikiria kundi la mbali kwamba halipo. Ashaira tunaishi nao katika jamii zetu, tunakula nao matikiti kwenye vigenge humo, sawa, na hawajifichi, wanaeleza wazi wazi kwamba wao ni Ashaira. Hizi ndio itikadi zao. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba nyoka yuko mbali huko, nyoka yuko hapa hapa. Kwani hamjamsikia Uthman Maalim akisema kwamba wanawachuoni wetu wa Kiashaira kama sisi Ashaira, bora msisikilize, kwa sababu Ashaira sawa ni kundi katika makundi yaliyopotea kwenye baadhi ya misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, sawa. Na wengine hawaelewi hata itikadi yao katika hao hao mashekhe, sawa, wanakusanya tu, hawajui huyu Ashaira, hawajui huyu Ahli Sunna, hawajui chochote, wao wapo wapo, hata msimamo wake mtu haujui, jamaa yake haijui, yuko yuko tu. Halafu pengine huyo ni shekhe yuktada bi, anayefuatwa. Allah tuongoze kwenye njia ya haki. Na kuna baadhi ya wengine wanajinasibisha na Uashaira, lakini ukimwambia itikadi ya Ashaira ni kitu fulani, anaweza akakupinga, kwa sababu hata huu Uashaira wake haujui, haujui wapi na hasomi, angalie angalie tu kwenye mitandao huko. Kwa hiyo wa khilafan lil ashaira ومن شابههم القائلين بأن كلام الله هو المعاني وأما الحروف فهي مخلوقة وكلا القولين نقول ذات mbili باطل باطل. قال تعالى amesema Allah mtukufu, wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Tauba nambari 6. Na endapo yoyote katika washirikina, minal mushrikina, yani wanazungumzwa hapa wale washirikina ambao ni mubahu damu wal mal, sawa, istajaraka ay talaba jiwarak, yani amekuomba ujirani. Faajirhu, mpe hifadhi, umweke katika mamlaka yako, hatta yasmaa kalam Allah, ili apate kusikia nini? Maneno ya Allah. Mtu akichanganyika na jamii ya Waislamu lazima atapata athari, Atapata athari, lakini wawe Waislamu wanaojielewa. Leo mtu anakuja katika mazingira ya Waislamu 99%, lakini zile tamaduni zake ndo zinazoathiri Waislamu, sio zile za Waislamu zikamuathiri yeye. Sijui kitu gani kimetupata sisi. Lakini hapa panaonyesha kwamba kumbe mtu alikuwa akikaa na Waislamu zama hizo, basi anabadilika ule Uislamu, ile jamii ya Waislamu inambadilisha. Leo pengine tunajisikia aibu sisi, rafiki yangu mimi si Muislamu. Kwa hiyo akitoka, kama ilikuwa kabla ya kusuhubiana na rafiki huyo, akitoka anavaa shungi, kwa vile rafiki yake sasa hivi si Muislamu mwanamke mathalan, basi havai shungi, anavaa vile anavyovaa yule rafiki yake. Hivyo ndo hapo ndo tulipofikia sasa hivi. Kwa hiyo istajaraka ay talaba jawarak, yani ametafuta ujirani wako, faajirhu, mpe ujirani, hata yasmaa kalama Allah, ili apate kusikia maneno ya Allah. Sisi tunatakiwa tuwe hivyo, tuwaathiri wao. Na aya nyingine yuriduna an yubad, yani mahallu shahidi ni kalama Allah, Na aya nyingine, yuriduna an yubaddilu kalama Allah, wanataka kubadilisha maneno ya Allah. Kwa hiyo Suratul Fath ya 15. Kwa hiyo anasema Sheikh, huwa kalamu Allah la kalamu ghairi. Kwa hiyo ni maneno ya Allah, sio maneno ya mwinginewe. Hizo ni aya zilizotaja kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, lakini kuna hadithi ambayo Sheikh ametaja, kuna kauli za wanawachuoni mbalimbali tangia wazama hizo mpaka wazama hizi. Twasoma sisi katika vitabu mbalimbali vya aqida. Miongoni mwa hizo ni kauli ya iliyoandikwa katika Sulamul Wusul, alqawlu fi kitabihi almufaddalu biannahu kalamuhu almunazzalu ala ar-rasuli almustafa khairul wara laysa bimakhluqin wala bimuftara. Sheikh Hafidh al-Hakami asema alqawlu fi kitabihi almufaddal, qawli katika kitabu chake Allah chenye kufadhilishwa, biannahu kalamuhu almunazzalu, kwamba ni maneno yake yaliyoteremshwa, ala rasuli almustafa khairul wara, juu ya mtume mteule bora wa viumbe, laisa bimakhluqin wala bimuftara, sio kiumbe wala sio uzushi. Qur'ani ni maneno ya Allah. Kama hilo halitoshi, wa aqulu fil Qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa alqadimu almunzal, aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa alhadi wala ata'awwal. Nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Abu al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd salam. Sawa eh? Na kama hayo hayatoshi, pia kuna maneno ya Ibn Abi Daud katika Haiya, wa qul ghairu makhluqin kalamu malikina lidhalika dana al-atqiya wa afsahu wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan kama qala atba'un li jahmin wa asjahu wala taqul al-qur'anu khalqun qira'atan wala taqul al-qur'anu khalqun qira'atan fa inna kalama Allahi bil lafzi yudah, au kama qala. Sawa eh? Kwa hiyo dalili zipo nyingi za kauli juu ya kauli, yani kutokana na kauli za wanawachuoni. Huo ndio msimamo. Wal imanu birrusuli, na kuamini mitume, yani at-tasdiqa bihim jamia, maana yake ni kuwasadikisha wote. Man samma Allahu minhum, wale ambao Allah amewataja miongoni mwao, wa man lam yusammi, na wale ambao hawakutajwa, min awwalihim ila akhirihim, kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, wa akhiruhum wa khatamuhum, na wa mwisho wao, na aliyewahitimisha wao nabiyuna Muhammadun alayhi wa alayhim afdalu salatu wassalam, nabii wetu Muhammad juu yake na juu yao bora ya swala na salamu. Wal imanu birrusuli imanun mujmal, na kuamini mitume ni imani mujmal. Sawa eh? Hilo linatakiwa kiujumla kuamini mitume. Wal imanu binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imanun mufassal, na kuamini mtume wetu Muhammad ni imani ambayo ni mufassal, yenye upambanuzi na upana zaidi. Sawa. Wa'tiqadu annahu khatamu rusuli, na kuitakidi kwamba yeye ndo mwisho wa mitume. Fala nabiyya ba'dahu, hakuna nabii baada yake. Waman lam ya'taqid dhalika, na yule ambaye hatoitakidi hivyo, fahuwa kafirun, hatumfichi, huyo ni kafir. Yani haitakidi kwamba Mtume Muhammad ndo mtume wa mwisho, anaitakidi kwamba risala au nubuwa bado jambo hilo linaendelea. Kwa hiyo akawajuzisha kila waliojiita mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kina Ahmad Mirza. Namjua Ahmad Mirza alitokea Huko bara Hindi alitokea jamaa mmoja anaitwa Ahmad Mirza, akasema kwamba yeye ni mtume. Ushahidi wako, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu man? Ahmad. Atakuja mtume baada yangu jina lake Ahmad. Kwani nyinyi mshasikia mtume Ahmad? Ah, hatujasikia, ndo mimi. Kumbe Ahmad anakusudiwa Mtume Muhammad. Sawa, ni katika majina yake kama alivyosema yule mshairi alipoisifu Maka, lifika ardhul Hijazi habibu nurul uyuni walilqulubi tabibun fil ardi Ahmadun wa fis samai Muhammadun wa inda alilahi alarshi muqarrabun mahmudun. Kwa yote ni katika majina yake, ndio unazunguka hapo hapo ukimwita Ahmad, ukimwita Muhammad, ukimwita Mahmud. Sawa. Kwa hiyo asija kubabaisheni Ahmad Mirza Ghulam. Kwa hiyo anasema walimanu birrusuli, na kuamini mitume, yani aidan inamaanisha vile vile adamu lifrati watafriti, kuto kuchupa mipaka. Adamu lifrati, kuto kuchupa mipaka, watafriti, na kubeza, yani kuchupa mipaka katika haki ya utume au kubeza katika haki ya utume. Fi baadhi rusuli, katika baadhi ya mitume mtu akawabeza. Hatta jaaluhum abna Allah, hiyo ya kuchupa mipaka eh? Wengine wakawakweza mpaka wakawafanya kwamba ni watoto wa Allah, kama qala taala waqalat alyahudu Uzairu ibn Allah, wakasema Mayahudi kwamba Uzairu ni mtoto wa Allah. Waqalat an-nasara almasih ibn Allah, na Wakristo wakasema kwamba Masihi ni mwana wa Allah, mwana wa Mungu eh? Tauba ya 30. Huko ni kuchupa mipaka, ndio inaitwa ifraq. Sawa. Watafriqu wa fi wasufia, na masufia walfalasifatu, na mafalasofi, faratu fi haqi rusuli, wao wamefanya tafriqi, yani wamenyongesha katika haki ya mitume. Watanaqasuhum, na wakawashusha. Wafallalu aimmatahum, wakafadhilisha maimamu wao, alaihim, juu ya hao mitume. Sawa, kama wanavyoitakidi Mashia kwamba al-imama bimanzilati nubuwa, kwamba uimamu uko nafasi ya utume, bali utume inawezekana, bali wakenda zaidi wenyewe wakasema pia huu imamu ni bora kuliko utume. Sawa, kwamba wale maimamu wao wako juu zaidi kuliko mitume. Hiyo ndo atafriq. Walwathaniyuna walmalahidatu kafaru bijamii rusul, na wathaniyuna yani wale wenye kuabudu mizimu, na mulhiduna makufari, kafaru bijamii rusuli, wamewakufuru mitume wote, wamewapinga. Walyahudu kafaru biisa, na mayahudi wakampinga Isa wa Muhammadin, na Muhammad alayhim assalatu wassalam. Wanasara kafaru bi Muhammad, au kuna Mkristo gani anayemkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Waman amana biba'dihim wa kafara biba'dihim fahuwa kafirun bil jamii, na atakayewaamini baadhi na akawapinga baadhi, huyo amewakufuru wote. Qala ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Hakika wale ambao wanamkufuru Allah na mtume wake na wakataka kufarikisha baina ya Allah na mtume wake na mitume yake, na wakasema kwamba tunaamini baadhi na tunakufuru baadhi, wakawa wanataka kujifanyia katika hilo njia, yani kuhalalisha hayo madai yao, Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa haki wa kweli kabisa. Waqala ta'ala la nufarriqu baina ahadin min rusuli, na akasema Allah mtukufu hatutofautishi baina yoyote katika mitume wake. Wal-imanu bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, yani at-tasdiqa bikulli ma yakunu ba'da al-maut, ni kusadikisha kila yatakayokuwa baada ya mauti. Mimma akhbara Allah bihi, katika yale ambayo ameyahabarisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, min adhabi al-qabri wa naimihi, kutokana na adhabu za kaburi na neema zake, wal ba'thi min al-quburi, na watu kufufuliwa kutoka kwenye makaburi, wal ashri, na kukusanywa, wal hisabi, na kuhesabiwa, wa wazni al-a'mali, na kupimwa matendo, wa i'ta'i suhufi, na kupewa kurasa, bil yamini au shimal, kwa kulia au kushoto, wa sirati, na sirati, wal jannati, na pepo, wan nari, na moto, wal istidadi bidhalika bil a'mali salihah, na kujiandaa kwa ajili ya hayo kwa kufanya matendo mema. Hiyo ndio inakusanyika, yani ukifanya hayo ndio unakusanya wewe nguzo hiyo ya al-imanu bil yawmil akhir. Wa tarki al-a'mali sayyi'ah, na kuacha matendo mabaya, wa taubati minha, na kutubia kutokana nayo. Waqad kafara bil yawmil akhir, na walikufuru siku ya mwisho ad-dahriyuna wal mushrikuna, hao wanaoitwa dahariya na washirikina. Dahariya yani kwamba mambo yanazunguka tu, hakuna siku ya mwisho, yani dahari na dahari zitaendelea. Ukishakufa hapa wewe unaenda kuzaliwa huko Amerika upya, sawa eh? Na aliyekufa Amerika huko, pengine mimi hapa kuna mtu alikufa huko bara la Asia, ndio nimekuja amekuja nikaja nikazaliwa mimi huku, ndio yule yule ya kule kazaliwa huko daharia, kwamba sawa. Kwa hiyo ad-dahariyuna wal-mushrikuna wal-yahudu wan-nasara lam yu'minu bihi, wao hawakuiamini hii siku ya mwisho, al-imana sahih al-matluba, imani sahihi yenye kutakiwa. Wa in amanu biwuqu'i, hata kama wanaamini kwamba kutokea kwake, lakini hawakuamini imani yenye kutakiwa, kwa sababu hakuna maandalizi yoyote ya kujiandaa kwa imani hiyo na kushakiamini kitu kwamba kitatokea. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, wakasema kwamba hawataingia peponi isipokuwa Mayahudi au Manaswara. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, wakasema kwamba haututugusa moto sisi isipokuwa siku kidogo tu zenye kuhesabika. Wal imanu bil qadari, na kuamini qadari, yani al-imanu bi anna Allaha alima kulla shay'in, kwamba ni kuamini kwamba Allah yeye anajua, amejua, alijua kila kitu, ma kana wa ma yakunu, kile ambacho kimeshakuwa na kile ambacho kitakuwa. Waqaddara dhalika fi lawhi almahfudh, akakadiria hilo katika lawhi almahfudh. Wa anna kulla ma yajri min khairin wa sharrin, na kwamba kila chenye kupita katika khairi na shari, wa kufrin wa imani, na kufuru na imani, wa ta'atin wa ma'siyatin, na ta'a na ma'siya. Waqad shaa Allah, basi hilo amelitaka Allah. Waqaddara hu, na amelikadiria. Wa khalaqahu, na ameliumba. Wa annahu yuhibbu ta'ata wa yakrahu al-ma'siya, na kwamba Allah anapenda watu wanaomtii na anachukia watu wanaomuasi, hata kama kakadiria. Walil ibadati qudratun ala af'alihim, na wana waja uwezo juu ya matendo yao, kwamba mtu akitaka atafanya, asipotaka hatofanya. Allah ametoa nafasi hiyo kwa waja. Wakhtiyarun, na wana ikhtiyar, kwamba wana uwezo wa kuchagua. Wa iradatun, na matakwa. Lima yaqa'u minhum, kwa yale ambayo yanatokea kwao, min ta'atin, katika taa, au ma'siyatin, au ma'siya. Lakinna dhalika tabi'un li iradati llahi wa mashi'atihi, lakini hilo linakwenda sambamba na matakwa ya Allah. Khilafan liljabariya, imani hiyo ya Ahlus Sunna iko tofauti na imani ya Jabariya, wanaoitwa Jabariya, alladhina yaquluna, Ambao wanasema innal abda mujbarun, kwamba mja siku zote huwa ni mwenye kusukumwa, kulazimishwa, ala af'alihi, ya matendo yake. Laisa lahu ikhtiyarun, laisa lahu ikhtiyar, hana ikhtiyar, hana kuchagua. Yani ukasema mimi naenda kuswali sasa hivi, ukatoka mguu mosi mguu pili, ukachukua udhu, ukaingia msikitini ukaswali. Yani kama kuna kitu kinakusukuma wewe, si kwa hiari yako. Wao wanasema hivyo eh? Hao ndio Jabaria. Waislamu kuna aina nyingi, sawa. Wao wanasema hivyo. Ahlus Sunna wal Jamaa sema mtu ana ikhtiyari. Wewe unayesema anasukumwa, basi akiamua sendi leo, basi haendi, sawa. Walilqadariya, wako tofauti na qadaria, alladhina yaquluna, ambao wanasema innal abda, hakika mja, lahu iradatun mustaqilla, ana matakwa yenye kujitosha, sawa. Wa annahu yakhluqu fi'la nafsihi, na kwamba yeye hutengeneza yale matendo ya nafsi yake, duna iradati llahi wa mashiatihi, bila ya matakwa ya Allah, bila ya matakwa ya Allah, kwamba mwanadamu akitaka hata kama Allah hataki, basi atafanya analolitaka. Wao wanasema hivyo. Nani hao? Qadaria. Waqad radda Allahu ala taifataini fi qawlihi ta'ala, na Allah amewaradi, amewajibu makundi mawili kwenye kauli yake, wama tashauna illa an yasha Allah, na hamwezi kutaka nyinyi isipokuwa atake nani kwanza? Allah. Fa athbata lil'abdi mashia, katika kipande hichi hichi Allah amemthibitishia mja matakwa, kumbe mnao uwezo wa kutaka, sawa eh? Wama tashauna illa sha. Raddan ala aljabariya, kwa kuwaradi wale jabariya alghulati, waliopetuka mipaka. Waja'alaha tabi'atan limashi'ati llahi, na katika aya hiyo hiyo ameyafanya yale matakwa ya mwanadamu ni yenye kufuatana na matakwa ya nani? Ya Allah. Illa an yasha Allah, sawa. Raddan ala alqadariyati annufati, kwa kuwaradi qadariya wenye kupinga. Wal imanu yuksibu al-abda sabran ala almasaibi, na imani humchumia mja subra juu ya misiba. Yani mtu akiwa na imani huweza kufanya nini? Kufanya subra katika misiba. Wabtiadan ani dhunubi wal maaibi, na mtu akiwa na imani humchumia kile kitendo cha kukaa mbali na madhambi na mambo ya aibu. Kama yadfahu ila al-amali, kama vile ambavyo imani humsukuma mtu kwenye matendo. Wayub'idu anhu al-ajza wal-khawfa wal-kasala, na kumbalisha na kule kushindwa na kuogopa na uvivu. Wallahu a'la a'lam.